Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba leo tuongelee habari ya wewe kumpenda Mungu. Mungu anafanya kazi na watu wanaompenda. Huwezi kusema unampenda Mungu alafu unamtumikia. Huwezi kusema humpendi Mungu alafu unamtumikia. Samahani, huwezi kusema humpendi Mungu na huku unamtumikia Mungu, kwamba namtumikia Mungu lakini simpendi. Sio kweli. Wewe utakuwa ni adui ambaye umejipenyeza kwa siri kati ya wana wa ufalme. Wewe utakuwa gugu kati ya ngano. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Hiyo ndio kanuni, kwamba lazima umpende Bwana Mungu, lazima umpende Yesu, ndipo ufanye kazi yake, ndipo umtumikie, ndipo uyafanye mapenzi yake. Yaani huwezi kusema humpendi alafu unafanya kazi yake. Ingawa maandiko yanasemaje, watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami, lakini mioyo yao imefarakana nami. Inawezekana katika hilo, lakini Mungu hufanya kazi pamoja na wale wanaompenda. Hiyo ndiyo kanuni, kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wale watu ambao wanampenda. Wanaompenda Mungu, Mungu ndio anafanya kazi pamoja nao. Wanaompenda Mungu ndio Mungu anajivunia. Wanaompenda Mungu ndio hao Mungu anaowatukuza. Wanaompenda Mungu ndio hao wanatakiwa kuwa waaminifu. Wanaompenda Mungu ndio hao wanaotakiwa kuwa watakatifu. Huwezi kusema wewe ni mtakatifu alafu unamchukia Mungu, kwamba mimi nautaka utakatifu lakini simtaki Mungu kabisa. Haiwezekani. Unajua mambo ya Mungu ni tofauti na jinsi ambavyo mwajiri anaajiri mtu. Unaweza ukawa kazi huitaki, lakini kwa vile una shida ya pesa utaona tu kwamba ngoja nifanye kazi yenyewe sipendi, kazi yenyewe siitaki, lakini kwa kazi ya Mungu sio. Ukitakiwa kufanya kazi kwa uaminifu, ni lazima umpende huyo Mungu unayemtumikia. Ni lazima umpende Mungu huyo unayemwamini. Ni lazima umpende huyo Mungu unayemwabudu. Ni lazima umpende huyo Mungu ambaye unataka kuyafanya mapenzi yake. Maandiko yanasemaje? Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 28, maneno ya Mungu yanasema, nasi twajua ya kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliwajua tangu asili, akawachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sehemu moja ya Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kwamba wewe ndio mpende Bwana Mungu wako. Yeye aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye. Zamu yako wewe kumpenda yeye, ili yeye akupatie mema, ili yeye akutunze, ili yeye akuongoze, ili yeye akufundishe. Ili ufanye kazi ya Mungu ni lazima umpende Bwana Mungu wako. Ukisoma tena hii Warumi 8 mstari wa 16 na wa 17, anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anawapenda wale wanaompenda na wanaomtafuta kwa bidii wanamuona. Mungu hufanya kazi na wale wanaompenda. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Yaishi hayo maneno. Ukimpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, lazima utakuwa unaomba Mungu. Lazima utaomba Mungu, si ndogo ndogo hii. Ile unaomba Mungu kabisa, unamtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Kwa nini? Kwa sababu utataka kuwa mtakatifu, utataka kuwa mwenye haki, utataka kuwa mwaminifu, utataka kuwa mtu wa kweli. Na ukiyataka hayo, inakulazimu umpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Tena udumu katika maombi, maana hapo ndio utakuwa umeshamwambia shetani kwamba sikutaki, sitakutumikia, sitakuabudu, sitakutolea sadaka, na Mungu atajifunua kwako, Mungu atajidhihirisha. Biblia inasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima, lazima, hatuna jinsi, lazima tumpende Bwana Mungu wetu, lazima tumwabudu yeye, lazima tumtii yeye, lazima tuyafanye mapenzi yake. Hatuna jinsi. Mandhari tunamtaka Bwana. Tena maandiko yanasemaje? Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni siku zote uso wake. Basi yeye anasema anawapenda wale wampendao, na wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Na yeye hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Na kama anafanya kazi na wale wanaompenda, basi inatulazimu tumpende kwa mioyo yetu yote. Tusiwe legelege, tudumu katika maombi. Bila maombi hatuwezi. Maombi ndio ufunguo wa kufungua ili umuone Bwana. Bila maombi ni vigumu. Bila maombi tutazunguka sana, tutazunguka. Bila maombi, yani maombi ndio ufunguo wa kila kitu. Ukitaka kuwa mtakatifu lazima uombe. Ukitaka kuacha dhambi lazima uombe. Ukitaka kuacha kiburi, kuacha hasira, kuacha masengenyo lazima uombe, maana yeye anaweza yote. Haleluya! Yeye anaweza yote. Tuangalie Mithali 9:9. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe aliye na haki, atazidi kuwa na elimu. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumcha Bwana, yani ili umche Bwana bila maombi huwezi. Lazima uwe na ufahamu, lazima uelimishwe ili umche Mungu, ili uyafanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Na kama Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, inatupasa na sisi tumpende. Katika Mithali sura ya 8 mstari wa 13 anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Bwana Yesu apewe sifa. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia, kwamba Bwana anachukia hivyo vitu, havipendi. Mstari wa 15 anasema kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu kwa haki. Kwa msaada wangu wakuu wanatawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu hufanya kazi na wale wanaompenda. Mpende Bwana Mungu wako, mtafute Bwana Mungu wako, zitafakari njia zako, mpendeze Bwana Mungu wako, ili kwamba na wewe upate thamani, upate kibali, upate neema. Lakini Biblia inasemaje? Bila kuomba hatuwezi. Lazima tujitahidi kuomba. Lazima tufanye maamuzi. Fanya maamuzi kwamba sasa nataka na mimi niwe naomba. Unapoomba jaribu kurekodi kwamba nimeomba dakika 5, nimeomba dakika 10, nimeomba dakika 40. Jitahidi Kuomba. Fanya juhudi katika maombi. Mungu atutendee mema. Tuwe na juhudi katika kuomba. Bila maombi hatuwezi. Yaani katika kila jambo hatuwezi. Tukiutaka utakatifu bila kuomba hatuwezi. Tukitaka haki bila kuomba hatuwezi. Tukitaka kumtumikia Mungu bila kuomba hatuwezi. Yaani utakutana na vikwazo tu. Hakuna kitu kinapatikana kirahisi rahisi. Hakuna kitu kinapatikana kivyepesi vyepesi. Ni lazima kuomba, tena kwa kung'ang'ana. Vinginevyo utasusa. Utasema mimi basi sitaki tena kuimba, sitaki tena mimi kwenda kanisani sitaki tena mimi, ndiyo mimi tena kurekodi sitaki tena mimi ndiyo. Yani kila kitu lazima uombe. Msaada wetu uko katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Msaada wetu uko katika Bwana. Tuangalie katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 tuanzie wa 8. Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na maumivu ya rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Usifanye haraka kukasirika rohoni kwako, maana hasira hukaa kifuani kwake mpumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Utasema sitaki kufanya hiki kwa sababu ya hasira. Hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Mungu hufanya kazi na wale wanaompenda. Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wamchao, wamtafutao. Usiwe na hasira kwamba mimi sifanyi tena, mimi situmiki tena, mimi sifanyi hivi tena. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa wewe ukimpenda, wale wasiompenda wataona Mungu anapendelea. Kumbe ni nini? Ni kwa sababu wao hawayafanyi mapenzi ya Mungu. Yafanye mapenzi ya Mungu, utaona Mungu anakupenda, utaona Mungu anakutendea, utaona Mungu anakuinua, utaona Mungu anakufanikisha, na mwisho utakuwa miongoni mwa washindi. Mungu akubariki. Naitwa Yasinta Elias.